KTN. Maafisa wa shirika la mazingira nchini NEMA katika kaunti ya Migori wameapa kutumia nguvu katika kuhakikisha kuwa mifuko ya plastiki haitumiki tena baada ya marufuku hiyo kuanza yapata mwezi mmoja sasa.
Very few people who are using especially the small flat bags, especially for wrapping potatoes and charcoal. And we have really now doing door-to-door sensitization to ensure that this stops. That's the only challenge that we are facing with the people. But otherwise, generally the compliance is very high.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu amezindua mradi wa kuwalimia wakazi katika kaunti hiyo kwa kutumia tingatinga pamoja na kuwapa mbegu za kupanda kama njia ya kumaliza njaa katika kaunti hiyo. Wakazi wa mtaa wa Ikutha ambako Ngilu alianzisha uzinduzi wake walipokea kilo 2 za mbegu kila mmoja, huku mradi huo ukilenga zaidi watu 10,000. Wakulima sasa wanasema ni afueni kwao, kwani msaada wa aina hii umekosekana kwa siku nyingi sana sehemu hiyo.
Mi nasikia furaha sana kwa sababu ya huu mradi ambao serikali imetupatia, na hata si mimi peke yangu ambaye niko na furaha, wote tuko na furaha kwa sababu hasa hasa kwa kina mama, hiyo imekuwa furaha tele juu ni sisi tunataabika wakati wa njaa juu ya watoto, na tunaona hii mradi ikiendelea hivyo kutakuwa na njaa tena juu tingatinga inalima kiasi, mvua mpaka ikinyesha kidogo, hata saa hii tukipanda ikinyesha kidogo, ile mbegu haitafikiwa na ile nini ioze.
Balozi wa taifa la Denmark humu nchini Mette Nasden amewataka wagombea wawili wa urais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga pamoja na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuketi kwenye meza moja na kuamua jinsi ya kuendesha uchaguzi kama ilivyoelekezwa na mahakama ya juu. Alisema hayo alipokutana na gavana katika kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana, walipokubaliana kuwa joto la kisiasa hapa nchini sio mwelekeo mzuri.
Both the government and the opposition, we need to look at those points that the Supreme Court has said need attention, and then in a bipartisan way, agree on what is necessary to be corrected so that there is a good environment for the elections. I think it will not help us to continue demonizing the IEBC or demonizing the Supreme Court.
And yes, of course, I'm very, very worried, and that is why I'm very, very supportive of what the governor said in terms of people coming together, looking at what is it for criticism that came from the Supreme Court, what is it the IEBC have to address, and how can we all as Kenyans help the Electoral Commission address those issues and be able to hold better elections before the end of October.
Kaunti ya Tana River inadaiwa shilingi bilioni 2. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana, madeni hayo yanatokana na kutolipwa kwa wanakandarasi kwa muda mrefu. Vilevile Dado amesema kuwa kuwepo kwa wafanyikazi hewa katika kaunti hiyo kumesababisha kaunti ya Tana River kuingia hasara mara kwa mara. Gavana huyo alikuwa akizungumza mjini Hola.
Hali ya wafanyikazi katika Tana, na tukaitisha kila department wafanyikazi wake, tukapata kiasi ya watu ambao hawakuwa wamewekwa kwa list na department zao, lakini wengi walikuwa wanadai kwamba wale ni wafanyikazi ambao hawajarudi kazini, na sisi tukasimamisha mishahara yao. Wale ambao tulihakikisha wako sawa washalipwa. Kwa Wale ambao tumeona kuna hitilafu hawajalipwa, tumesimamisha mishahara yao, waje wajitambulishe, waseme kwamba wao walikuweko. Hapo ndio tutajua kutoka kwa departments zao kama ni wafanyikazi, mbona hawakuja wakati wa kuhesabu, mbona hawakuwa. Sasa itakuwa ni kati ya ofisi na wakubwa na wao.
Na mtazamaji, kutoka katika kaunti ya Tana River tuelekee kaunti ya Isiolo ambako gavana wa kaunti hiyo Mohamed Kuti amesema kukamilika kwa kichinjio cha Isiolo kutasaidia sana uchumi wa kaunti hiyo. Mradi wa kichinjio hicho ni mojawapo ya miradi ambayo inayotegemewa zaidi na kuwekwa katika mstari wa mbele kama mpango wa 2030. Gavana Kuti amesema mradi huo ukikamilika, ngamia 50, ng'ombe 200 na zaidi ya mbuzi 500 watakuwa wakichinjwa kila siku.
Also deliver, the rails will deliver for the special cards on the other side.
Iko na changamoto kidogo kidogo ambaye nimeona leo nilipokuwa nikizunguka, lakini bado ninaona tuko na matumaini ya kwamba hii kiwanda itaweza kumalizika. Sasa ninaambiwa inahitaji karibu milioni 300 ya kuweka mashini ya kuchinja, vifaa ya kuweka baridi, barafu, ili sasa baada ya kumaliza kuchinja nyama iweze kuwekwa kwa chumba ambacho vyumba ambavyo vimewekwa baridi.
Na mtazamaji, kabla nilikuwa naarifiwa kidogo tuende mapumziko, lakini kuna taarifa tungependa kupokea kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Elvis ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hususan katika kaunti ya Nandi pale, hasa baada ya yale maporomoko kutokea jana. Labda pia tuarifu na kinachoendelea zaidi kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu. Elvis.
Naam, Alimanzu, kwa muda ambao tumeweza kushinda hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, gavana wa kaunti hii Jackson Mandago aliweza kuwa na kikao na wazee hasa kutoka jamii ya huku Uasin Gishu, nia na dhima kuu ikiwa kuweza kuzingatia mambo ambayo yanafungamana na uchaguzi, amani ambao anasema kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu ni muhimu, manake kuna jamii mbalimbali ambazo zimekuwa zikiishi katika kaunti hii. Na labda bila kupoteza muda niweze kuzungumza naye moja kwa moja aweze kutuambia labda nia kuu na dhima ya kikao cha leo. Naona kwamba mmekuwa na wazee mbalimbali. Je, labda mkutano ulikuwa unahusisha nini rasmi?
Asante sana Kosgei. Hapa nimekuwa na mkutano na wazee zaidi ya 450 na hawa wazee waliitisha kuwa na kikao na mimi kwa sababu ya uchaguzi ambaye inakuja tarehe 26 mwezi wa 10. Sababu kuu ya hawa wazee kukutana na mimi ni kuweka mpangilio na ratiba ya kuhakikisha uchaguzi katika kaunti hii jinsi tulivyofanya tarehe 8 mwezi wa 10, tunaendelea kufanya uchaguzi wenye amani, huru na haki, na kila mwananchi katika kaunti hii aweze kupiga kura yake na pia kuendelea na maisha yake. Mimi kama gavana wa sehemu hii nataka kuambia wananchi kampeni tutafanya kwa amani, lakini ya muhimu ni tarehe 26 wananchi wote wajitokeze wapige kura ili kama kaunti na taifa la Kenya tufanye uamuzi tena ni nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na bila shaka yote mimi kama kiongozi katika mrengo wa Jubilee, na kwa vile tulikuwa tumeshinda hii kura pale tarehe 8 mwezi wa 8 kwa zaidi ya kura milioni 1.5, tuna uhakika sasa hii kura, kwa sababu tumepata nafasi nzuri. Kuna watu wengi katika kaunti karibu 100,000 hawakuwa wamepiga kura, na tunaamini hizo ni kura za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tutahakikisha kila mmoja wetu ambaye amechukua kura katika kaunti hii amepiga kura. Na ya muhimu sisi kama kaunti, kama kuna kitu tunaweka kipaumbele ni kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa amani. Najua uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 tulishangaza wengi katika taifa la Kenya na pia nchi zingine, kwa sababu watu wengi walikuwa wamedhaminia kuwa labda Uasin Gishu hii kutakuwa na shida.
Safari hii pia nataka kuhakikishia vile niliwahakikishia hapo awali ya kuwa uchaguzi tutafanya na kwa amani. Nikimalizia, mimi nataka kusema hivi. Baada ya kusoma ile uamuzi wa koti kwa kirefu, uamuzi wa majaji 4 kufutilia mbali uchaguzi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi si kuona jambo lolote wa uzito ambao ingechangia ama ingefanya uamuzi wa dharura kama hiyo ichukuliwe, kwa sababu uamuzi wa wale majaji wawili walikuwa na maoni tofauti, yaonyesha kuwa yale fomu ambayo walikuwa nasema hasina serial number ilikuwa na serial number, kumaanisha idadi ya kura haiwezi badilika. Kwa hivyo sisi kama watu wa Jubilee tunaamini kutakuwa na ushindi. Yale mambo mimi natofautiana na koti ni koti ama mrengo ule mwingine kufikiria kutakuwa na uchaguzi ambaye hakutakuwa na makosa yote, kutakuwa na 100% electoral process without any mistake. Lazima kwanza tuelewe ya kuwa wale watu wanahusika na uchaguzi sio wote ni wafanyikazi wa kudumu wa IEBC. Kuna wale watu wataajiriwa kwa siku 3, siku 4 wafanye mambo ya uchaguzi. Hawa kwa kikubwa hawajakuwa na ujuzi wa kuendesha maneno ya uchaguzi. Kwa experience na kutilia mkazo, labda hawatatilia mkazo kama wale wafanyikazi wa kudumu. Lakini mimi nataka kuhimiza Mkenya yeyote yule ambaye atapewa nafasi na IEBC kushiriki kwa kuhakikisha hii uchaguzi inafanyika, wahakikishe wamekuwa makini ili tuwe na uchaguzi wa huru na haki, na ili tena tusirudi kutumia fedha za nchi kwa kufanya uchaguzi na kurudisha uchumi wetu nyuma.
Ndio. Asante sana Alimanzu. Huyo ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago akiweza kuainisha maoni yake hasa kuhusiana na uamuzi wa mahakama kuu, huku wakiweza kutoa ama kudondoa baadhi ya uamuzi ambao waliweza kutoa na kuweza kuainisha ni kwa namna gani waliweza kufutilia mbali ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Letu sisi katika kaunti ya Uasin Gishu ni kuwa macho na kuweza kuangazia hasa kampeni ambazo zitakuwa zikiendelea kwa siku ambazo zinakuja, huku Wakenya wengi wakiweza kusubiri tarehe 26 ambapo tena Wakenya watakuwa wanarejea debeni. Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tukiendelea na taarifa zaidi, tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imelaumu tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwa kuwakubali baadhi ya wagombea katika nyadhifa tofauti kwenye uchaguzi mkuu licha ya kuwa tume hiyo ilikuwa imependekeza wasikubaliwe kwa misingi ya ufisadi. Naibu mwenyekiti katika tume ya EACC Sophia Lepuchirit anasema zaidi ya maseneta, wabunge na hata magavana 106 hawakufaa kuwania nafasi za uongozi.
So if people we cleared, we did not clear, and we sent their names to IEBC, but as you know, all these commissions are independent. IEBC cleared them. And we are not your names, but IEBC cleared them. And as you know, some of them, as we talk today, are very senior. They have been elected by their own respective counties and constituencies and everywhere. And they are serving the people who elected them. But we did our part. We said these people do not meet the threshold of integrity. But IEBC went ahead and cleared them. EACC does not have prosecutorial powers. We only investigate, like the Senate. The Senate also investigates. But finally, the buck stops at the DPP, who sends the files for prosecution.
Na waziri wa maji na unyunyizaji mashamba Eugene Wamalwa na waziri wa teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru kumradhi, wakiandamana na viongozi wengine wa Nyeri wakiwemo gavana Wahome Gakuru na mbunge Ngunjiri Wambugu wamekashifu yaliyozungumzwa na majaji wa mahakama ya juu kuhusiana na sababu za kutupiliwa mbali kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Wamesema kama mawaziri wana haki ya kufanya kampeni kwa Rais Uhuru Kenyatta, kinyume na matamshi kuwa mawaziri hawapaswi kuzungumzia siasa. Vilevile wamesema hakuna tatizo lolote la kikatiba litakalochipuka wakati huu.
I was very saddened after the ruling to listen to the remarks of my learned senior Senator James Orengo. And I think his remarks should not go unchallenged. I believe the Honorable Attorney General will be responding also, maybe in the course of today. But as the last Minister for Justice and Constitutional Affairs, I just wanted to set the record straight that Kenyans Wherever they may live, should not be scared that there's going to be a constitutional crisis. Hii katiba ina tiba kwa mambo yote yanahusu uchaguzi. And at no time will we have a constitutional crisis, even if these elections are not held within 60 days, because that constitution provides for all situations. And Article 142 in particular was dealing with the situation that can arise where the question as to the legitimacy of the presidency comes into play.
One thing that came out of the ruling and the judgment that came out, there was no problem with technology. Kenyans, we are good with technology, and technology worked. It was things about forms that either didn't appear and nobody verified about the forms. So we should not start using scapegoat that there could have been hacking. You know, something like that from the judiciary. There could have been hacking. There is no evidence. Why are you putting things like that? As Kenya, we are very stable and we can actually be able to run systems. We've run M-Pesa and others for a long time, and those have worked. Countries like Germany have now actually pulled out. Recently they pulled out using technology because of all these issues. But Kenya, we are leading and we've been able to lead. So we should not be afraid to continue to use technology for verification. But people must prove things. This idea that even the highest court can actually work on speculation is a sad day for us.
The most important thing is for us to remember that this country belongs to all of us. We cannot make political decisions that disenfranchise or make it look like the country doesn't belong to all of us. We are going to elections on the 26th. I, as a member of parliament for Nyeri Town and a Jubilee ardent supporter, I can tell you the 8.2 million votes that the president got haven't gone anywhere. They're still there. And the way it's looking, we will most probably get to 9 million or 9.5, because this time we want to make sure that there is no confusion about who won. And we will insist that those votes get counted in the ballots before we go, if anybody goes to court on a petition.
There are 63.